Na mtazamaji, karibu, asante kwa muda wako. Tunaanza na vidokezo, ikiwa ni afueni kwa idara ya afya kaunti ya Samburu baada ya kupokea msaada wa viti na meza kutoka shirika la World Vision kupiga jeki mchakato wa kutoa huduma za afya nyanjani kwa kuandaa kambi za matibabu. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya kufahamika kuwa maafisa wa afya wamekuwa wakiendesha shughuli hizo maeneo ya Tamba chini ya miti. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu zaidi.
Kulingana na afisa mkuu wa idara ya afya Josephat Lenguris, hatua hiyo ni ya kupiga jeki utoaji huduma za matibabu nyanjani, kwani wahudumu wa afya wamekuwa wakitoa huduma hizo na kulazimika kuketi chini wanapotoa huduma hizo nyanjani.
Mara mingi unakuta pahali tunaenda outreaches ni pahali hakuna mijengo. Unakuta wafanyikazi wetu wa afya wanapeana huduma chini ya miti. Kwa hivyo imekuwa changamoto sana. Kwa hivyo World Vision tunashukuru sana kwa hizi meza na viti, kwa sababu kwa sasa wafanyikazi wetu hawatakaa chini ya miti tena, na hizi viti ni nzuri sana kwa sababu inaweza gunjwa, inaweza bebeka vizuri kwa gari.
Aidha, Daktari Lenguris amekiri umbali wa maeneo kutatiza utoaji huduma za afya, na wao kama maafisa wa afya wakilazimika kukumbatia utoaji huduma za afya nyanjani kupitia kambi ya muda kama njia ya kipekee inayoweza kufanikisha kuwafikia wakazi wengi.
Samburu County is a hard to reach county. We still have a lot of people living very far from health facilities. They cannot be able to access the services. So outreaches is the only way of reaching those people. So we request all our partners to continue supporting the outreaches and identify the gaps that we have.
We support the Ministry of Health in Samburu County to take the health services to these children down there. So you find that there are no chairs, there are no tables. As we do the medication, the nutrition interventions, the healthcare workers also need to sit comfortably as they intervene into these measures.
Ni hatua ambayo inanuiwa kuboresha mazingira ya kufanyia kazi kwa wahudumu wa afya wa kaunti hii wanapofanikisha huduma hizo nyanjani.
One of the key manifesto of our governor is to reach hard to reach areas for healthcare services. And this one will really assist us, since our health workers now will sit comfortably when giving out their services at the village level.
Haya yanajiri huku wauguzi wa kaunti hii wakiendelea kuadhimisha juma la wauguzi nchini, na kilele cha maadhimisho hayo ikiratibiwa Ijumaa juma hili. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.